Mtetezi wangu ni wewe, msaada wangu ni wewe, tumaini langu ni wewe, nimetokana na wewe.
Jina langu naitwa mchungaji na mwinjilisi Nason Manyere Msanjila, mchungaji wa kanisa la EAGT Uzunguni hapa Dodoma. Ninawakaribisha watu wote kwenye chaneli yangu ya YouTube ambayo hakika tutakuwa tunawaletea mahubiri ya neno la Mungu. Labda kwa kifupi taka nikusomee mstari mmoja huko katika Yeremia 31 mstari wa 3. Unasema, Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndio maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Mimi niliokoka mwaka 1987 na baada ya kuokoka neno hili Bwana alinipa. Kwa hiyo huwa naona upendo wa Mungu katika maisha ya mwanadamu kwa yeye yeyote yule, kwamba Bwana anakupenda na mara nyingi anapenda utengeneze uhusiano wako na yeye. Kwa mfano, tunahubiri kwenye radio AFM kila siku Jumapili kuanzia saa 2 mpaka saa 3 kasorobo, na kesho nitakuwa niko hewani. Lakini ninachotaka nikwambie, neno la Mungu linasema kweli. Kwa mtu yoyote unahitaji ujue kwamba tunaposema kwa habari ya kuokoka, maana yake cha kwanza unatafuta kuingia kwenye uzima wa milele. Unapokataa kuokoka, maana yake umeamua kwenda jehanamu ya milele, ambako huko imekuwa shetani na malaika zake na wale wote ambao wasiomcha Mungu. Sasa faida ya pili ya kuokoka ni kutengeneza uhusiano wako na Mungu. Kiingereza wanasema personal relationship with God. Na hiyo ndio inayofanya unaishi unakuwa na amani. Kuna watu ambao katika kipindi kingi wanavyo vitu vyote lakini hawana amani. Unaweza ukawa na pesa, unaweza ukawa na majumba, unaweza ukawa na wake wengi, lakini ukawa umekosa amani. Lakini ukiwa na Kristo, neno ambalo ni neno litakufanya uishi kama yeye mwenyewe anavyopenda. Zaburi ya 16 mstari wa 3 anasema, watakatifu walioko duniani ndio walio bora na ndio ninaopendezwa nao. Kwa hiyo Mungu anapendezwa na watu watakatifu. Karibu kwenye channel yetu. Kadri tutakavyokuwa tunaendelea nitakueleza mambo mengi na Mungu akubariki. Karibu kanisani, kanisa letu la EAGT Uzunguni. Ukiwa Dodoma liko jirani na idara ya maji au jengo la tunaloita Duwasa. Nyuma yake utakuta kuna jengo refu la ghorofa 12, pembeni yake ndio hapo kuna jengo kanisa la EAGT Uzunguni. Taratibu za ibada zetu siku ya Jumatano inaanza, kunakuwa na ibada ya mafundisho ya neno la Mungu kuanzia saa 10:30 mpaka saa 12. Na Ijumaa ni siku ya maombi na maombezi. Tunawaombea wenye shida wote, wenye matatizo yote, waliokuwa na vifungo mbalimbali. Karibu, siku hiyo ni siku muhimu. Na vile vile Jumapili tunakuwa na ibada mbili inayoanza saa 3 mpaka saa 6:30 na nyingine saa 10 mpaka saa 11:30. Karibu, Mungu akubariki hata kama ukiwa na shida kwa wakazi wote dunia nzima. Mungu abariki. Naomba uweze kujiunga kwenye channel yangu na mimi nitakuwa ninakuletea neno la Mungu. Yesu akubariki. Naomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea watazamaji wote ambao watakuwa wanatazama kwenye channel hii. Bwana Yesu, ukakutane nao. Hata kama akiwa ni mgonjwa ukamponya, hata kama amefungwa afunguliwe, hata kama roho ya umasikini inamtesa ukamfungue vifungo vyote. Baba, aliyekosa amani ukampe amani kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Ninaomba na kushukuru. Amen. Mungu bariki wa mtangazaji na wastafu wote wa hapa kwa utukufu wa jina la Bwana. Amen.
You have done, I just need to align, oh, because you are not a man that changes your mind, oh. Those that know you will trust in you, not in horses and chariots.